Hello friend, habari rafiki. Leo nitawaonyesha kutengeneza filling ya tende ambayo tunatumia kwa biskoti ama maamoul. Tutaitengeza hii ni rahisi sana, dakika 5 tu tushamaliza kutengeneza. So kwanza utatoa tende, konde za tende. Hakikisha mikono yako ni misafi. Osha mikono kwanza. Toa konde za tende kwenye tende. Mimi nina tende zangu hapa fresh, nimezipata kwa compound yetu hapo nyuma garden tuna mitende. So nitazichanganya na hizi nyingine. Ukimaliza kutoa tende zako konde, weka iliki kijiko cha chai, weka mdalasini pia kijiko cha chai. Mdalasini usijaze sana, hakikisha mikono yako umeiosha ni misafi, alafu uanze kuikanda hiyo tende. Uikande kama hivyo vizuri, ukiibinya ili ilainike. Kande kabisa vizuri, changanya iliki vizuri na mdalasini na uibonde sana. Kande vizuri kwa sababu hizi tende ni ngumu. Sasa utaziweka kwenye surface, hakikisha surface yako pia ni safi. Zikande vizuri. Sasa umeona tende yangu hapo imelainika, imeanza kulainika, imeshikana vizuri. Hizi huwa natumia kutia kwenye biscuit ama kwenye maamoul, ni nzuri sana. So hapo utaikanda ikiwa tayari. Utachukua bata kidogo tu kama kijiko kikubwa mpaka kwenye mkono, alafu uanze kuikandia na hiyo tende. Uikande vizuri, uichanganyishe vizuri tende na hiyo bata kama hivyo unavyoona kwa picha, kanda kwa video sorry, kanda vizuri mpaka bata ienee yote kwenye tende. Sasa hapo utaona tende imelainika, imekuwa soft vizuri, iko tayari kabisa tende kutumika kwa kutumia kwenye biscuit ama kwenye keki zozote aina za kutumia tende. Tende yako iko tayari. Hapa nitafanya tu kama kuweka pattern, hii ni umaridadi tu, lakini hata kama huwezi hivyo, ukimaliza hiyo tayari tende yako iko tayari, waweza kuistore kwa fridge na ukatumia wakati wowote. Umeona tende yetu nzuri maridadi kabisa. Sasa unaweza ikava na fresh cling ama ukaitia kwenye mfuko wa plastic zip bag, ukaiweka vizuri kwenye friji na ukatumia. Iko tayari kwa kutumia wakati wowote. So karibuni sana kwa channel yangu, msiache kusubscribe. Leo nimeona niwaletee hii clip fupi jinsi ya kutengeza tende ya kutengezea biskuti. Asanteni, msiache kusubscribe.